Simba ni shida kubwa, ni eneo la uongozi, ndio shida ambapo ipo, na watu wengi sisi tunajua kama Simba, nafikiri eneo zima la uongozi ndio eneo ambalo lina matatizo makubwa. Hawa makocha sijui wachezaji hawa ni watu wadogo tu ambao kama tu wanabebeshwa mzigo mkubwa ambao wao kwao ni kitu kidogo sana. Yaani makocha kwa Simba sio shida, shida ipo uongozi. Na mimi leo nawaambia watu shida kubwa hawa akina Mangungu sijui akina Try Again sijui akina Magoli akina Zubeda, hawa wote ni samaki wadogo tu, ila shida kubwa ni kiongozi mkubwa mwenye Mo Dewji. Ule ndio tatizo kubwa ambalo mimi naona. Nafikiri hiki ninachokisema, wapo wana Simba wengi ambao wanajua ukweli wake kwamba hapa shida ni kiongozi mkubwa Mo, huyu ndio matatizo. Na ndio maana ikitokea hata shida ya uongozi, watu hata wakisema, utaona Mo hata akifanya mabadiliko anafanya vile vile tu, anamtoa huyu anamhamisha sehemu hii, anamtoa huyu anamweka sehemu hii, ila ni watu wake wale wale ambao kila siku wapo katika bodi. Ni maana yake nini? Maana yake ni watu ambao kawaweka ili wamlinde, kwa sababu ingekuwa shida ni wao watendaji, maana yake Mo alikuwa na uwezo wa kuwatoa kutafuta watu wengine. Kwa nini hawatoi? Kwa nini kila siku unasikia mara Magoli katolewa hapa kaekwa hapa, mara sijui Try Again katolewa hapa kaekwa hapa, mara sijui huyu sijui kachukuliwa hapa kaekwa huku, mara leto kaitwa Zubeda, mara Babla kaenda leo karudi. Yaani ni cheni ile ile ya viongozi wake ambao anafanya kuwafanyia rotation tu. Maana yake nini? Maana yake yeye ana maslahi, anataka maslahi yake ya Simba yalindwe. Yaani kuna vitu vyake yeye anavitaka, anajua akiweka watu sura nyingine watakuwa wamsikilizi yeye anachotaka. Kwa hiyo ni watu ambao kawaweka yeye, wote wale wanamsikiliza yeye anachosema. Kwa hiyo unaona hata hii sijui swala zima sijui la mabadiliko Simba, mchakato sijui kila siku haukamiliki unakwama, yeye ndo anakwamisha, kwa sababu sisi tunajua fika serikali inataka wanachama wapate hiyo asilimia 51 na huku 49, huku kwenye 49 wakawe wawekezaji kuanzia watatu. Yeye iko kitu tunajua kwa Mo ni kigumu na hataki kuwa wawekezaji kuanzia watatu, yeye awekeze na watu wengine. Na ndio maana mara ya kwanza tuliona alileta ndugu zake akawaweka hapa. Umeelewa? Na ndio maana kama unakumbuka tangu mwanzo Mo timu aliitaka kabisa hii kuinunua. Kwa hiyo hizi choko choko hizi sijui viongozi sijui nini, Mo ndio kila kitu kwa Simba, na yeye ndio mtu ambaye anaifanya Simba inakuwa hivi na migogoro, viongozi hawaelewani na migogoro. Na mimi ninachozungumza hapa Saidi, kama hiki ninachoongea mimi sio cha kweli, basi wana Simba wenyewe waje waseme hapa, bwana unachosema sio. Na nafikiri wenyewe wana Simba wengi wanajua hiki ninachokiongea kwamba ni ukweli mtupu.
Kwa hiyo Simba afanye maamuzi ya kumuondoa ama kufanya marekebisho kwenye klabu hiyo.
Yaani Simba kinachotakiwa kufanya pale ni kufanya mabadiliko ya katiba mapema haraka sana na kufata matakwa ya BMT wanachotaka serikali kwenye mabadiliko. Mchakato wa mabadiliko ukishakamilika, Simba sasa watoe room kwa au wawekezaji watatu tofauti tofauti, waje watu wanunue hisa wawekeze. Ila huu mtindo wa kusema wakae chini ya mwamvuli wa Mo kila siku wataendelea kuburuzwa. Na
Lakini hili kana kwamba kama wanachama halihitaji, yani kwamba wanaamini kwamba Mo ni mwana Simba na Mo ametoka nao timu mbali, kwamba uwepo wake yeye ni tija kwa klabu ya Simba, yani kwamba kuna watu ambao wanaleta fitina kwenye klabu hiyo.
Sasa yeye yani awepo kwenye Simba kwa ajili ya kuisaidia Simba. Yaani na huyo kapata bahati uzuri wana Simba wanamuelewa. Sasa sio awepo kwenye Simba kwa ajili ya kuibomoa Simba. Umeelewa? Au kuja kuikandamiza. Yaani ile kwa sababu wewe unawasaidia basi ndio uwakandamize. Yaani uendeshe vile unavyotaka wewe. Umeelewa? Mbona upande wa pili kule kuna mwekezaji lakini watu wanafata taratibu. Hakuna hivi vitu ambavyo huku tunaviona. Umeelewa? Na ndio maana umeona wenzao Young Africa wametoa room kabisa wawekezaji kuanzia watatu, wao wamesema wataweka kuanzia wanne. Umeelewa vizuri? Na huyo Garibu atakuwepo katika hao wanne kama atahitaji. Tena wamemwambia kama atataka. Lakini huyu wa upande wa pili unaona kabisa yeye ndo hataki wawekezaji wengine waje. Lakini upande wa wenzao wametoa hiyo room ya sisi waje watu kuanzia wanne.
Kwa hiyo hawa wanachama ambao mara nyingi wanazungumza kwamba hawamtaki Mangungu wanakosea.
Wanakosea. Mangungu wa shida yake ndogo tu kwa Simba. Yaani Mangungu hata leo akae pembeni Simba ile ile. Yaani Mangungu hata ukimuuliza sababu ya kutaka Mangungu akae pembeni atakwambia yule sijui watu muelewi, sijui nini. Yaani sababu ndo hizo tu. Mangungu ndani ya Simba hana maamuzi. Umeelewa? Na mtu mwingine atakwambia iko sisi tu anatuwakilisha sisi, kwa nini asiwe na maamuzi? Yeye lazima atakosa maamuzi kutokana na katiba yao. Simba inampa mamlaka na nguvu mwenyekiti anayetoka upande wa bodi, ambao ndio kitu hiko serikali hawakitaki. Kwa sababu hapa vile tunapozungumza mwenyekiti wa Simba ni Magoli, Mangungu ni makamu.
Katikati. Yaani serikali haisemi hivyo, serikali wanataka mwenyekiti atoke upande wa wanachama ndio awe mwenyekiti wa klabu. Kwa hiyo serikali wao wanavyotaka Mangungu ndo anatakiwa awe mkubwa pale kwa Simba. Sasa ndio ujue kama Simba ile timu inaendeshwa kibabe. Umeelewa? Kwa nini Mangungu yeye asiwe na sei, anakuwa na sei Magoli? Mtu mwenye asilimia 49 wanamwacha mtu mwenye asilimia 50 yeye ndio kuwa na kauli. Umeelewa? Sasa serikali ndio iko kitu wanachopinga. Ndio maana Simba mchakato wao wa mabadiliko unakwama kila siku. Wanaenda wanaambiwa rekebisheni hapa na hapa na hapa. Ndio maana mimi nakwambia leo Simba tatizo lao kubwa ni bwana Mohamed Dewji Mo.
Lakini Mo mara nyingi si anatoa fedha na fedha kwa ajili ya matumizi ya klabu kwenye usajili. Unadhani sasa shida yake ni nini?
Sasa unatoa fedha, je, hizo fedha unazitoaje? Sasa kuna mtu mwingine unajua anatoa fedha afu akakusaidia. Kuna mtu anatoa fedha na masharti yake.
Kwa
Sasa Mo anatoa fedha na masharti.
Masharti gani?
Ndio hivyo bwana, nawapeni hela, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mkifanya hiki hiki staki. Mkifanya hivi hiki mimi mtaniuzi. Umeelewa? Ndio maana kuna wenyewe wanajua viongozi, kuna nyakati Simba wanahitaji hela, labda wasajili mchezaji, Mo sometime unasikia atoi. Au wakati mwingine anazima simu. Umeelewa vizuri? Sio tu uko unasikia hapa msimu huu wenyewe usajili, kuna wakati unasikia Mo katoi hela. Watu tena mpaka wakamlambe tena tunaomba na nini ndo atoe. Sasa kama kuna mchezaji mzuri ambao Simba itakumchukua, si watu wanapita naye bwana.
Kwa hiyo wakiendelea kwa staili hii Simba haitofanya vizuri kama wataendelea na utawala huu.
Kama wasipobadilika Simba itasugua sana kwenye kuchukua ubingwa. Wasipobadilika watasumbuka sana.
Kwa kubwa mabadiliko yafanyike.
Yafanyike. Simba mabadiliko yafanyike, yanahitajika.
Lakini ukiangalia wanachama kana kwamba bado wanakubali Mo.
Wanamkubali kwa sababu si hawajui kama yeye ndo shida. Unajua Mtanzania siku zote mtu mwenye njaa, wewe ukimpa hela tu, hata kama wewe ukiwa mbaya saidia, hawezi kujua ubaya wako, kwa sababu si unampa hela bwana, yeye shida zake wewe, kwa sababu ana shida, ukimpa hela tu basi. Umeelewa? Watu hata kuoji tu hawataki kuoji.
Au tuzungumze kwamba huenda wale viongozi wa chini wanamfelisha yeye.
Amna, yeye ndo anawafelisha viongozi wa chini.
Yeye? Yeye kwamba?
Yeye ndo anawafelisha viongozi Sio viongozi.
Sio viongozi.
Kwa sababu hao viongozi yeye ndo anawachagua kila siku. Yeye ndo anawaweka madarakani. Na si ndo sisi tunaambiwa kama wale ndo shida, kwa nini asiwabadilishe? Kwa nini kama wale sio tunasema Simba kuna shida? Hata juzi kati hapo watu walisikia oh, inaandaliwa bodi mpya, watu sio wakasema yes, ngoja tuangalie. Vile vile tu akamtoa tena huku try toka kwenye UCO na kwenye wenyekiti try pembeni, akamchukua Magoli akamweka. Sijui akachukua Zubeda akamweka. Alimtoa Babla akamrudisha tena kwenye bodi. Sijui mzee nani karudi tena. Yaani ni wale wale. Juzi hapo umeona tena kwa yani washauri karudishwa tena mzee wetu Kaduguda naye karudi. Yaani Simba ni rotation ya kikundi kile cha watu wale wale tu wenye Simba yao. Hawataki kukaribisha mawazo mapya kwenye timu. Siku hizi kuna vijana wana mawazo mapya, wana maarifa. Wawekeni waongoze timu, timu itaendelea. Lakini hawa watu wao na nini, haiwezi timu kuwa hivyo kila siku watu wao hata kuleta mawazo mapya mtaki. Ndio maana hapo tunasema ndio hapo utakapojua kama Mo ana shida, hataki kuleta watu wapya kwa sababu watu wapya watataka kuhoji, watataka kuuliza. Ndio hao watu ambao yeye hawataki, yani anataka watu wake hao ambao kawakamatia siku zote.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.